Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangazia sarufi katika kidato cha tatu. Mada ni uchanganuzi wa sentensi. Kwa hivyo tujiulize, je, uchanganuzi wa sentensi ni nini? Au wakati ambapo unasema unachanganua sentensi unafanya nini? Kwa hivyo ni kutenga sentensi katika sehemu mbalimbali ili kuonyesha vijenzi vyake, na mwisho wake utaweza kuonyesha aina za maneno yaliyotumika kujenga sentensi husika. Hivyo basi, kuna njia tatu kuu za kuchanganua sentensi. Hizi ni: kwanza, kuna njia ya jedwali au visanduku; pili, njia ya mistari au mishale; mwisho ni njia ya matawi au unaweza kusema mchoro wa matawi. Ni muhimu nikueleze faida za kujua kuchanganua sentensi kabla ya kukuelezea maana, yaani kabla ya kukuelezea hatua za kuchanganua. Faida ya kwanza ya kujua kuchanganua ni kujua kuchanganua sentensi, utaweza kuzoa alama zote nne kwenye mtihani ambazo zimetengewa swali hili la uchanganuzi, kwani ndizo huwa za juu katika matumizi ya lugha. Pili, utakuwa umeelewa na unaweza kumudu sehemu zifuatazo katika lugha, yaani hata unaweza kujibu maswali katika sehemu zifuatazo. Kwanza ni miundo ya kikundi nomino na kikundi tenzi. Pili ni aina za sentensi. Tatu, aina za maneno, virai na kisha vishazi. Sehemu hizi zina video kila mojawapo pekee, yaani nimeweza kuzizungumzia kikamilifu. Link iko pale chini, au unaenda pale juu, chagua playlist, kisha sarufi utazipata pale. Wakati ambapo unapewa sentensi ili kuchanganua, kwanza lazima ufuate hatua zifuatazo, kisha uweze kuonyesha mchoro wa uchanganuzi baadaye. Yaani ina maana nini? Kuwa ukifuata hatua za kuchanganua zifuatazo, utaweza kuchanganua kwa rahisi kwa kutumia michoro mbalimbali ya zile njia za kuchanganua ambazo nilizungumzia awali. Kwa hivyo kuna hatua za kuchanganua tatu. Kwanza, bainisha aina ya sentensi uliyopewa ni gani. Pili, onyesha aina za maneno kwenye sentensi uliyopewa. Na kisha tatu, igawe sentensi hiyo katika sehemu au katika miundo ya kikundi nomino na kikundi tenzi. Kumbuka, katika kila sentensi lazima kuwe na muundo wa kikundi nomino na muundo wa kikundi tenzi. Tuangalie mfano ufuatao ili kuweza kuelewa kikamilifu ina maana gani wakati ambapo unaulizwa kuchanganua sentensi. Hivyo sentensi ambayo umepewa ni mpishi anapika jikoni. Kama umeambiwa kuchanganua sentensi hii, tumesema kwanza unafuata zile hatua tatu. Hatua ya kwanza katika kuchanganua ni bainisha aina ya sentensi. Hivyo basi hii ni aina ya sentensi sahili. Kwa nini tunasema hii ni sentensi sahili? Kwa sababu inazungumzia kuhusu wazo moja. Wazo lenyewe ni kupika. Hatua ya pili, onyesha aina za maneno. Kwa hivyo sentensi hii ina aina zipi za maneno? Mpishi ni nomino, anapika ni kitenzi na jikoni ni kielezi. Jiko likiwa peke yake ni nomino, lakini ikipachikwa ile ni inakuwa ni kielezi. Na hatua ya tatu ambayo ni ya mwisho ni kugawa katika kikundi nomino na kikundi tenzi. Na ukitaka kugawa sentensi katika miundo hii kwa rahisi, tafuta kilipo kitenzi na sehemu kitenzi kilipo, hapo ndipo kikundi tenzi kinapoanza. Kwa mfano, Mpishi anapika jikoni, kitenzi ni anapika. Kwa hivyo kutoka anapika kuendelea ndio kikundi tenzi. Kwa hivyo mpishi ndio kikundi nomino. Ukifanya hivi sasa kuchanganua kwa njia yote ile kutakuwa ni rahisi. Hebu tuangalie jinsi mchoro wa kuchanganua sentensi sahili kutokea, kwa sababu kumbuka hii tumesema ni sentensi sahili. Kwa hivyo kwanza anza kwa kuonyesha sentensi kwa herufi ya sa. Pili, onyesha kikundi nomino na kikundi tenzi. Tatu, onyesha aina za maneno na kisha andika sentensi chini ya aina za maneno. Kwa hivyo sentensi yetu ya mpishi anapika jikoni tuichanganue kwa njia ya jedwali au visanduku. Kabla ya kuangalia jinsi mchoro utakavyotokea, ni muhimu nisisitize kuwa tumia penseli au kalamu ya mate katika kuchora jedwali au sanduku matawi, kwa sababu ya kule kufutafuta. Unaona? Kwa sentensi hii utaichora vipi ili kumjibu mtahini kuonyesha mchoro wa jedwali au visanduku? Kwanza nimesema anza kwa kuonyesha sentensi kwa herufi sa. Hivyo na kwa sababu ni sanduku, mchoro utatokea hivi, ni karatasi. Unaona umeanza kuchora zile sanduku kwa kutumia ile mistari mitatu umeunganisha. Kwa hivyo ni vizuri unaweza kutumia rula. Kwa hivyo tumechora sanduku la kwanza na kuweka ile saa. Pili, onyesha kikundi nomino na kikundi tenzi. Baada ya kuonyesha zile sanduku la kwanza, unaonyesha kikundi nomino na kikundi tenzi. Utaweza kugawa vipi kikundi nomino na kikundi tenzi? Utagawa kwa mujibu wa ile hatua ya tatu, ndio utajua sehemu ambayo itakuwa na nafasi kubwa. Kama hapa kikundi tenzi ndio tumeipa nafasi kubwa kwa sababu ilikuwa na maneno mawili. Tatu, onyesha aina za maneno. Kwa hivyo unaonyesha aina za maneno vipi? Kwa kuchora kisanduku pale chini ya kikundi nomino na kikundi tenzi kulingana na aina za maneno ambazo tulizungumzia pale mwanzo wakati ambapo ulikuwa unazungumzia zile hatua. Na unaona aina zenyewe kuna nomino, kitenzi na kielezi. Kisha mwisho pale utaandika sentensi chini ya aina za maneno. Kwa hivyo sentensi ni mpishi anapika jikoni. Unaona sentensi ile imeanza kwa herufi kubwa na kuishia na kitone pale mwisho baada ya jikoni. Kisha sentensi imetokea katika mstari mmoja na kazi yako inaonekana safi. Hivyo ndivyo sentensi utakavyoionyesha. Umeichanganua kwa njia ya jedwali au visanduku. Kwa hivyo tuangalie jinsi mchoro wa kuchanganua sentensi ambatano huonyeshwa. Kama tulisema ukipewa sentensi yoyote, leo sentensi ni Waswahili husema chema chajiuza na kibaya chajitembeza. Umeambiwa uchanganue kwa njia ya matawi au mchoro wa matawi. Kwa tulisema kwanza lazima ufuate zile hatua tatu. Kwa ukiangalia, ukitumia zile hatua tulisema za kuchanganua sentensi, Waswahili husema chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Kwanza bainisha aina ya sentensi, na hii ni sentensi ambatano au ambatani, kwa sababu ni sentensi mbili sahili zilizounganishwa. Na ukiangalia aina za maneno katika sentensi hii ni Waswahili ni nomino, kusema ni kitenzi, chema ni kiwakilishi, chajiuza ni kitenzi, kibaya ni kiwakilishi na chajitembeza ni kitenzi. Hatua ya tatu ilikuwa ni kuangalia miundo ya kikundi nomino na kikundi tenzi. Mbona nilikwambia ili kuweza kufanya hivi kwa urahisi unaangalia, sababu hapa kuna sentensi mbili. Sentensi ya kwanza ni Waswahili husema chema chajiuza. Kwenye sentensi unajiuliza kitenzi cha kwanza kiko wapi? Ni husema. Kwa kutoka husema mpaka mwisho kikundi tenzi, kisha Waswahili ni kikundi nomino. Katika sentensi ya pili, kibaya chajitembeza, kitenzi ni kipi? Chajitembeza. Kwa hivyo kutoka chajitembeza ndio nini? Kikundi tenzi, na kibaya ni kikundi nomino. Kwa hivyo jinsi mchoro wa kuchanganua sentensi ambatano huonyeshwa ni anza Kuonyesha sentensi herufi sa. Kumbuka tunatumia matawi. Kwa hivyo unaona ile saa pale juu, kisha unaunganisha sentensi mbili, yani yale matawi mawili upande wa kushoto na kulia pale katikati. Ukifanya hivyo, hatua ya pili ambayo ndio inatofautisha sentensi sahili, ambatano na changamano, unaonyesha sentensi zote mbili na pale katikati kiunganishi. Yaani unakuwa na sentensi ya kwanza, unakuwa na kiunganishi pale katikati na upande wa kulia sentensi ya pili. Kumbuka tulisema kuwa sentensi ambatano ni sentensi mbili ambazo zimeunganishwa. Kisha unachora matawi pande zote mbili na ule mstari wa kiunganishi unaofululiza moja kwa moja hadi chini, kwa sababu utautumia sasa wakati ambapo utakuwa unaandika neno pale chini. Na pia katika kuchora mistari hii ya sentensi ya kwanza na sentensi ya pili, unagawa au unapanua matawi yenyewe kwa mujibu wa sentensi ambayo umepewa. Kwa sababu kumbuka katika sentensi ya kwanza kuna kikundi nomino, kikundi tenzi na sentensi ya pili vile vile. Kwa hivyo ni vizuri matawi yako yapanuke kidogo. Na pia ni vizuri pia utumie rula kuchora ndio kazi yako iwe nadhifu. Tatu, onyesha kikundi nomino na kikundi tenzi. Unaonyesha, naona tulivyoonyesha kikundi nomino na kikundi tenzi. Lazima ziwe katika mstari mmoja. Hata angalia sentensi ya kwanza unganisha sentensi ya pili katika mstari mmoja. Yaani Uingereza useme ina straight line, zote kutoka upande wa kushoto hadi kulia, zote ziko katika mstari mmoja. Angalia kiunganishi ulifululiza ule mstari mpaka chini. Kwa sababu katika sentensi Waswahili husema chema cha jiuza kibaya cha jitembeza. Katika kuonyesha aina za maneno kulikuwa na kiwakilishi pale katika kikundi tenzi. Ni vizuri kwanza tuandike kikundi nomino baada ya kutoka katika kikundi tenzi. Kwa sababu gani tunafanya hivi, tunaongezea kikundi nomino pale? Ni kwa sababu katika kikundi nomino natoka nomino au kiwakilishi chake na kivumishi. Katika kikundi tenzi kunaweza kutoka kitenzi na kielezi. Upande wa kikundi tenzi kama kiwakilishi au nomino inatoka upande ule, lazima kwanza ipitie kwa kikundi nini? Nomino. Ndio maana tukaiongezea pale kama unavyoona. Na inakuwa pekee kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambapo kuna kiwakilishi upande wa kikundi tenzi. Ndio maana zile hatua za kuchanganua sentensi za mwanzo tatu ni muhimu sana, sababu zitakurahisishia kazi. Hatua ya nne ni kuonyesha aina za maneno. Na aina za maneno ni kama ifuatavyo: kuna nomino, kitenzi, kiwakilishi, kitenzi, kiwakilishi na kitenzi. Zote ziwe katika mstari mmoja. Unaona nilivyoonyesha matawi yangu, unayaona moja kwa moja. Ukiangalia ile sentensi yetu, upande wa sentensi ya pili, ukiangalia sentensi yetu ya Waswahili husema chema cha jiuza na kibaya cha jitembeza, hakuna kiunganishi. Kwa sababu ni sentensi ambatano, lazima kiunganishi kiwepo. Tunakionyesha kwa kapa, yaani kuonyesha kipo lakini hatukioni. Kwa hivyo katika ile hatua ya mwisho, ile ya tano, andika sentensi chini ya aina za maneno. Upande wa kiunganishi tunaweka ile kapa. Angalia kapa inataka kukaa kama ile vita katika hisabati. Kwa hivyo pale chini lazima sentensi ifululize kwa mstari mmoja kama inavyoonyeshwa hapa. Inaanza kwa herufi kubwa na kuishia kwa kituni. Waswahili husema chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Kwa hivyo tuangalie njia ya kuchanganua ya mishale. Tuchanganue sentensi kipenga kilipolia, wachezaji waliondoka uwanjani. Tunasema kwanza lazima ufuate zile hatua za kuchanganua ili uweze kutoa mchoro wako baadaye kwa namna ambayo ni rahisi. Kwa hivyo hii ni aina gani ya sentensi? Ni sentensi changamano. Na tunasema ni sentensi changamano kwa sababu ina vishazi viwili. Ina kishazi huru na kishazi tegemezi. Na kishazi tegemezi pale ni kipenga kilipolia. Kwa hivyo ukionyesha aina za maneno, unaonyesha aina za maneno na wakati huo huo unaonyesha kishazi tegemezi. Kwa hivyo kipenga kilipolia kama nilivyokuambia ni kishazi tegemezi. Wachezaji ni Ni nomino, waliondoka ni kitenzi na uwanjani ni kielezi. Uwanja ukiwa peke yake ni nomino, lakini ukipachikwa ile ni pale mwishoni ni kielezi. Kwa hivyo ukigawanya sentensi katika muundo wa kikundi nomino na kikundi tenzi, upande wa kikundi tenzi utakuwa ni waliondoka uwanjani. Hivyo kikundi nomino itakuwa ni kipenga kilipolia wachezaji. Sasa kazi ikiwa rahisi hivi, unaweza kuchanganua kwa namna ya mishale mara moja. Kwa hivyo jinsi mchoro wa kuchanganua sentensi changamano unavyotokea tofauti na mchoro wa sentensi ambatano na sahili ni kuwa hapa sasa unaonyesha kishazi, yaani kile kishazi tegemezi. Kwanza nataka kuonyesha makosa ambayo unaweza kufanya katika kuchanganua mshale. Kwa mfano ukiangalia sentensi imechanganuliwa lakini ina dosari kwa sababu ile mishale iko katika mstari mmoja. Kwa hivyo hivi ndivyo unapaswa kuchanganua sentensi hii. Kwanza unaandika sentensi, kisha mshale unaonyesha kikundi nomino kuongeza kikundi tenzi. Kisha kwanza unachanganua kikundi nomino hadi mwisho ambao ni neno. Kwa hivyo kikundi nomino ni kishazi tegemezi kuongeza nomino. Kishazi ni kipenga kilipolia. Nomino ni wachezaji. Kwa hivyo unakamilisha kwanza kikundi nomino, sasa unaanza kikundi tenzi. Kikundi tenzi ni kitenzi kuongeza kielezi. Na kitenzi ni waliondoka na kielezi ni uwanjani. Haya, tuangalie basi kuchanganua sentensi. Ule mkogojo wa babu ulinunuliwa na fundi. Hivyo unachanganua sentensi hii kwa njia ya matawi. Kwanza unafuata zile hatua za kuchanganua. Kwa hivyo hii ni sentensi sahili. Tunasema ina sentensi sahili kwa sababu ina wazo moja, na wazo pale ni kununuliwa. Na aina za maneno pale ni ule ni kivumishi, mkongojo ni nomino, wa ni kihusishi, babu ni nomino, ulinunuliwa ni kitenzi na ni kihusishi, fundi ni nomino. Kwa hivyo kuangalia miundo ya kikundi nomino na kikundi tenzi, kugawanya pale, ni kwamba kwanza unaangalia kitenzi cha kwanza. Pale ambapo kitenzi kinaanza ndipo unaweza kuanza kikundi tenzi mara moja. Kama kitenzi chetu hapa ni ulinunuliwa. Hivyo kutoka ulinunuliwa hadi fundi ni kikundi tenzi, na ule mkongojo wa babu ni kikundi nomino. Sentensi inapaswa kuchanganuliwa hivi: unaandika sentensi, unaweka matawi yako, unakuwa na upande wa kikundi nomino na kikundi tenzi. Kisha kabla hujaandika aina za maneno pale, unaweza kuwa na kirai nomino. Unaangalia kwanza kuna kivumishi pale, kisha tunaenda kuna kirai nomino, sababu kuna nomino kihusishi na nomino. Na zaidi unaweza kuchanganua zaidi, unasema kuna kirai kihusishi na ni kihusishi na nomino. Upande wa kikundi tenzi kuna kitenzi na kirai kihusishi ambacho ni kihusishi na nomino. Pia badala ya kuandika upande huu wa kikundi tenzi kirai kihusishi pale, unaweza pia kuandika kikundi nomino, bado utapewa, kwa sababu nomino haiwezi ikatoka moja kwa moja kutoka kikundi tenzi, lazima itoke kwenye kikundi nomino, utapewa. Ukiangalia jinsi ambavyo tumechanganua hapa, dosari ni moja tu. Kabla hujaandika ile sentensi, matawi hayajawekwa kuteremsha aina za maneno kuelekea kwenye sentensi yenyewe. Sehemu hiyo ndio pekee yake utarekebisha. Sentensi, mwanasiasa anahutubia wananchi huku wakimshangilia. Sentensi hii unapaswa kuichanganua kwa jedwali. Tumesema lazima ufuate zile hatua za kuchanganua. Kwa hivyo hii ni sentensi ambatano. Tunasema kuwa ni sentensi ambatano kwa sababu sentensi sahili mbili zilizounganishwa kwa kiunganishi. Hivyo sentensi ya kwanza ni mwanasiasa anahutubia wananchi. Kuna kiunganishi pale katikati huku, na kuna sentensi ambayo ya pili ni wakimshangilia. Na wakimshangilia inaweza kuwa ni sentensi, yaani si inaweza kuwa ni sentensi kwa sababu kuna sentensi ya neno moja. Aina za maneno pale, mwanasiasa ni nomino, anahutubia ni kitenzi, wananchi ni nomino, huku ni kiunganishi, na wakimshangilia ni kitenzi. Hivyo kuangalia miundo ya kikundi nomino na kikundi tenzi, lazima kila sentensi iwe na kikundi nomino na kikundi tenzi. Ndio maana kwanza pale nikakugawia sentensi ya kwanza na sentensi ya pili. Katika sentensi ya kwanza, kikundi nomino ni mwanasiasa na kikundi tenzi ni anahutubia wananchi. Tulisema ukitaka kujua kikundi tenzi urahisi, kwanza tafuta mahali kitenzi kiko kwenye sentensi, na kutoka hapo ndipo kikundi tenzi kipo. Huku chini kiunganishi. Kisha katika sentensi ya pili ambayo ni wakimshangilia, kwa sababu nilisema kuna sentensi ya neno moja.
Kuna kikundi nomino, tunasema kipo lakini huwezi kukiona kwa sababu kiko ndani ya wakimshangilia ile kitenzi. Kwa hivyo kikundi nomino hapa kitakuwa kapa, kisha kikundi tenzi ni wakimshangilia. Kwa hivyo kuna mwanafunzi mmoja ambaye alichanganua sentensi hii kwa namna kama ninavyokuonyesha. Sentensi hii ilikuwa na dosari kwa sababu jambo la kwanza, angalia, nomino haiwezi kutoka kwa kikundi tenzi, inaweza tu kutoka katika kikundi nomino. Na pale chini anahutubu wananchi, ile sentensi hauwezi ukashikanisha maneno mawili. Hata sentensi yenyewe ameendeleza vibaya, atatolewa makosa pale. Ameandika anahutubu badala ya anahutubia. Pia angalia jinsi ambavyo ameendeleza kapa, ni kama o. Hivyo pia pale kuna dosari. Hivi ndivyo angechanganua sentensi ile kwa jedwali au visanduku. Unaona sasa maneno yameandikwa kwenye foleni moja vizuri. Angalia vile vile nomino pale wananchi imetoka katika kikundi nomino. Na pia angalia kikundi nomino kikiwa zaidi ya kimoja unaziweka nambari. Hata kama aina za maneno vile vile ni zaidi ya moja unaweka vile vile nambari. Kumbuka nimesema ni muhimu kuhakikisha kuwa sentensi iko katika mstari mmoja, inaanza kwa herufi kubwa na inamalizikia kwa kitone. Kwa hivyo kama ulipitia zile hatua, unaona hata sentensi pale juu inakupa mwelekeo jinsi ya kugawa jedwali katikati, sentensi ya kwanza kiunganishi na sentensi ya pili, na kurahisishia kazi. Tuchanganue sentensi ifuatayo kwa njia ya mistari. Mama na nyanya walinunuliwa jozi za viatu na baba. Kwanza, kupitia zile hatua tatu za kuchanganua, hii ni sentensi sahili. Tunasema ni sentensi sahili kwa sababu inawasilisha wazo moja, na wazo hilo ni kununuliwa, ni kule kununuliwa kwa jozi za viatu. Kisha aina za maneno ni kama ninavyoonyesha pale. Tulisema ili kupata muundo wa kikundi tenzi kwa haraka, angalia sehemu kitenzi cha kwanza kipo, na kutoka sehemu hiyo ni kikundi tenzi. Kwa hivyo kitenzi chetu ni walinunuliwa. Kwa hivyo walinunuliwa jozi za viatu na baba ni kikundi tenzi. Mama na nyanya ndicho kikundi nomino. Katika mchoro wa kuchanganua kwa njia ya mstari, muhimu baada ya kuandika sentensi na kisha kikundi nomino na kikundi tenzi, kwanza kamilisha kikundi nomino hadi kuonyesha neno lenyewe, ndio sasa kufululiza kikundi tenzi hadi kukamilisha na neno lenyewe kama nilivyoonyesha. Mistari iwe inafululiza kwenye foleni moja kama nilivyofanya. Iwapo kundi nomino na kundi tenzi ni zaidi ya moja, zipe nambari kama nilivyofanya. Vile vile, iwapo idadi ya aina za nomino ni moja, zionyeshe kwa nambari pale chini. Sentensi alipotuona alitupuuza, lakini sisi tulimsalimia. Kuchanganua kwa visanduku, kwanza lazima ufuate zile hatua za kuchanganua. Ukifuata zile hatua, je, umeweza kuchanganua sentensi hii? Kwa muda ichanganue uone kama umepata ule uzoefu. Ukichanganua jibu litajitokeza kama ifuatavyo. Tuangalie makosa katika uchanganuzi wa sentensi. Sentensi ya kwanza ni mvua kubwa inayonyesha itasababisha mafuriko. Changanua kwa njia ya matawi. Kwa hivyo nimekuambia katika kuchanganua lazima ufuate zile hatua za kuchanganua ndio uweze kuchanganua kwa urahisi. Kwanza, hii ni sentensi changamano kwa sababu ina vishazi viwili, kishazi huru na kishazi tegemezi. Na pia kuna o rejeshi pale inayoonyesha. Hivyo ukionyesha aina za maneno kisha kuwa unaonyesha pia kishazi tegemezi na kishazi tegemezi pale inayoonyesha. Hivyo kikundi nomino kitakuwa mvua kubwa inayonyesha, kikundi tenzi itasababisha mafuriko. Hivyo kuna mwanafunzi ambaye alichanganua sentensi hii kama ifuatavyo. Lakini sentensi hii hapa alichanganua kwa jedwali. Makosa yanajitokeza hapa ni kuwa kwanza sentensi hajaweka kistari pale juu wakati anaonyesha si sentensi, kishazi tegemezi. Pia nomino haiwezi ikatoka upande wa kikundi tenzi, lazima kwanza aonyeshe kikundi nomino aweze kuonyesha nomino kisha mafuriko. Sentensi, walimu wote walikusanyika ukumbini kwa njia ya matawi, na mwanafunzi ambaye alichanganua kama ifuatavyo. Sentensi hapa ina makosa. Jambo la kwanza, unaona maneno, yani aina za maneno ziko pamoja na sentensi. Hajaweka matawi kutoka kwenye neno, yani zile herufi za kuonyesha aina za neno na sentensi yenyewe. Pia ukiangalia yale matawi yake yanaenda mpaka mwisho, yanagusa nini?
Herufi za kuonyesha aina za maneno. Kwa hivyo jaribu kukosoa ndio uone kama umeelewa. Sentensi: baba yake amemnunulia baiskeli aliyomwahidi mwaka jana. Changanua kwa njia ya jedwali. Na mwanafunzi pia alichanganua sentensi hii kwa namna kama ninavyoonyesha. Kinapata kuwa sentensi hii ina makosa. Sababu jambo la kwanza, baiskeli yani ni nomino, haiwezi ikatoka upande wa kikundi tenzi. Lazima kwanza uandike kikundi nomino, ndio sasa uende katika nomino kisha ndio onyeshe neno. Pia angalia sentensi pale chini wakati wa kuonyesha kishazi. Kishazi hajaweka kistari juu. Pia sentensi haijafululiza jinsi ambavyo sentensi huandikwa katika foleni moja. Ameandika maneno chini ya mengine, yani aliyomwahidi. Angalia mwaka jana, hata ameendeleza vibaya. Tafadhali jaribu ukosoe na kupata jibu sahihi kuchanganua sentensi hiyo. Wale walevi wenu watawasili leo jioni. Changanua kwa njia ya mishale. Kuna mwanafunzi pia ambaye alichanganua kama ninavyoonyesha. Kuna makosa pale. Jambo la kwanza, mishale yake haijafululiza kwenye foleni moja. Pia angalia wakati ameonyesha kikundi nomino, ili kuonyesha maneno hajaweka mshale, ameweka ile alama ya majibu. Pia baada ya kuonyesha kivumishi ndio onyeshe neno ambalo linawakilishwa na kivumishi pale, ameweka kistari badala ya mshale. Tafadhali niandikie maoni pale chini kuhusu video ambayo unataka nishughulikie. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.